أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وبعد، إن شاء الله tunaendelea na darsa ya tafsiri al-Quran ya Sura Ar-Rum na tukafika aya ya 30. Na darsa yetu bado inaendelea na alfitra, fitrat Allah allati fatara an-nas alayha, fitrat Allah allati fatara an-nas alayha, ilianzia faqim wajhaka lid-din hanifan fitrat Allah allati fatara an-nas alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Na tukaeleza maulama njia waliopitia, na aya hii inasaidia kueleza kuhusu habari ya fitra kwa upande moja na hoja kwa upande mwingine. فقوله تعالى فطرة الله التي فطر الناس عليها، كأنه الله سبحانه وتعالى يصور لنا للإيمان، كأنه تصوير للإيمان، كما kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatupa sura ya iman, tuamini hayo. وبقوته وقدرته وظاهر حكمته في خلق هذا الكون، هذا الذي ركز في الفطر. Allah subhanahu wa ta'ala kumba kwake mbingu na ardhi na mambo yote aliyofanya Allah subhanahu wa ta'ala, haya yote hivi ndivyo alivyoiweka hii fitra anavyotaka yeye. Sasa sitafute hoja zilizokuwa hazina mipangilio, hazina hoja, hazina dalili. Amma hadha alladhi abbara anhu bikawnihi ahdan akhadhahu ala jam'i albashar عندما أخرجهم من ظهور آبائهم أشهدهم على أنفسهم أنه ربهم وأقروا بذلك، فيكون مثالا صور لنا في هذه الفترة. Ikiwa aya hii tutapitia kwamba kama walivyopitia maulama wengine kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuwaumba hawa watu katika dunia hii, maana mizazi ya Nabii Adam alayhi salam, kabla ya hapa wakusanya wote na kachukua ahadi bali kuitekeleza ahadi hii kabla ya kuja hapa duniani. Hiyo yote itakuwa ni mithal Allah subhanahu wa ta'ala katupa sura hii kwa kutufahamisha hiyo fitra ambaye fatara Allahu an-nas alaiha, aliyoumba watu kufuata fitra hii. Wazada liha hii fitra ni kitu gani? Kakusema ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, hakuna chochote kinachozaliwa ila kinazaliwa kwenye fitra.
Ay yuladu wa qalbuhu salim, anazaliwa moyo wake safi kabisa kwenye fitra. Illa walakin abawaihi, lakini wazazi wake wawili yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani. Matokeo yake ni wazee wake wanaimpokea, ikiwa wao wamepotoka katika Uyahudi au Nasara au Majus, ndiyo yeye wanampoteza yule mtoto wao. Na upotovu kuna namna nyingi sana, haina haja kurejea, tushayazungumza nyuma. Tutafute kitu kipya cha kutufaa, lakini itakuwa kama mkanda kurejea nyuma, kurejea yale yale, tunapoteza wakati wetu. Fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala inaenea kila mahala, hata kwa kuumba mbingu na ardhi, jua, mwezi. Hii ndio fitra ya Allah subhanahu. Hii utaratibu na nidhamu yote ni fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitazama wataalamu wanaendelea mpaka sasa hivi wanatafuta kufanya uchunguzi, wanasayansi hao wanafanya uchunguzi hali ya juu, lakini uchunguzi wao laiti kama ingekuwa hawa wanakuwa maanake ummat Muhammad, yani wanafuata Qur'ani, ndiko wanafuata Qur'ani, ndiko sijui ndiko vipi dunia hii, sijui ndiko vipi. Ukitizama kuna mambo nyingine sisi hatuwezi kuyajua, isipokuwa wataalamu wachunguzi wa mambo hayo. Watu bwana, usiona hivi, watu wanasoma, sio kama sisi. Allah subhanahu wa ta'ala akatupa hiki kitabu Qur'ani, hatuna habari nayo. Basi kitu kikubwa kuhifadhi Qur'an na kufanya ushindane si vibaya, ni nzuri sana, lakini lazima ufuatilize maana ya Qur'an. Leo ukitazama wataalamu wanafanya uchunguzi hata kwenye miti hii. Miti, mnaona hii miti, hii miti shekhe, ina hisia. Miti inapenda madaraka, hata ukiipanda pahali pamoja ile miti, kila mti mmoja inakuwa na uroho wa kumbana mwenzake katika chakula na maji pia na utawala. Wanafanya uchunguzi wataalamu wa mambo haya, na miti ina hisia na miti inazungumza na miti mingine. Sisi tunaona kitu kama kawaida, na yote haya wataalamu ishara hizi kila wakigundua kitu Qur'an tayari imeshatoa ishara na ishazungumzia haya. Tukizungumza muujiza ya Mwenyezi Mungu kutokana na fitra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaona bustani, miti Aina mbalimbali. Inakuja sasa ile matamanio, min kulli shay'in khalaqna zawjayn, au sio? Kila kitu kuna vitu viwili, hakuna kitu kilichokuwa si viwili viwili. Sasa ile talaquh ile kati ya miti na miti mingine, subhanallah, kuna miti mingine ikifikia hali ya kuwa ubaligh sasa inatoa kitu ya ajabu sana katika ile mti, inatoa kitu inavutia nyuki. Ile nyuki ile harfu au kile kitu kile mada kilichoko ndani ya mti, basi nyuki atakuja huko anakotoka, anapenda ku sasa kikitoa kitu kile, inatoa kitu hamna maanake, hamna kitu cha kustafidi. Yule nyuki anatafuta, anavutwa na ile harfu ile, kumbe inatoka kitu kama unga. Ikishatoka kitu kama unga, sasa anaruka. Sasa mti mingine inaitaka mbegu vile, inatoa naye vile vile kitu ya kumvutia yule nyuki, anakwenda anatua pale, kumbe huko ashachukua mbegu, anakwenda aika pale. Subhanallah, yote haya wataalamu wamefanya uchunguzi kuhusu habari ya talaq. Kitu gani kinachofanyisha nini nini, kitu gani nini, haya mambo kama haya, sijui imefahamika. Ni fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameshapangilia itakuwa hivyo. Ukitazama yule nyuki anatafuta asali safi, akenda huku kwenye kizimba kile, kwanza hawezi kuja pale bila kupitia sehemu maalum. Kuna madaktari, kuna askari mle, mpaka ipasishwe na daktari kwamba hichi kitu alichokileta kizuri na kina usalama. La si hivyo kafanya unyambi tu kwenye ile kienda tu. Afadhali ukose uende uzungumze kama mimi nimekosa kuliko kufanya kushi. Akienda pale madaktari wanakuja wanaipasisha kile kitu alichokileta. Sasa ikiwa ni kibaya, inategemea ina ubaya wa kiasi gani. Ikiwa kiasi anarudishwa na anapata adabu, na ikiwa kina uhatari kile alichokileta pale anauawa. Fahamu? Tazameni nani aliwafundisha
Ibra kubwa sana.
Ukitazama kuna majani mengine ina hisia hali ya juu sana, Ina hisia hali ya juu sana. Kuna kitu, kuna majani mengine ina dawa, subhanallah. Wamefanya uchunguzi wataalamu, ile unga tu kuipata ile unga tu, sehemu ndogo kiasi hapa na pale, ukipanda basi wakitoa ile unga iliyopo ndani yake, basi wanachanganya na vitu vingine, inapatikana dawa kwa wingi kweli kweli. Sandalia yote kiasi mawili matatu haichukui. Sijui nafahamu. Kama mfano, kuna majani mengine sisi tunapita kwenye mashamba na tunaona watoto hivi wakigusa hivi, basi na ile unaita nini, kifo uongo nini, ule unajua kitu gani ndani yake, ile ndani ya majani ile ikichanua vile, basi kuna mada inatega kutoka, inaletwa na hewa katika miti sehemu mbalimbali, inaganda kwenye jani kwa umbali sana. Sasa inakaa namna hivi, ni kama wewe unaweka mitego yako, ikiwa pwani, ikiwa wapi, ikiwa ya kutafuta nini, basi inakaa inatega tu. Ni katika mada hii inapatikana, ni katika majani hayo tu peke yake, haipatikani katika miti mingine. Sasa inakaa inatega, inaweka mitego yake vile, na ina hisia kali ya ajabu. Ukipita tu yote inalala. Kwa nini kalala? Inahifadhi ile mada isije ikatoka. Unafahamu? Na ile ni mali kubwa sana kwa madawa. Ile mada iliyopo ndani ya majani mle, ambayo ilitegwa inaletwa na hewa na upepo, sisi hatuelewi, lakini wataalamu wameshagundua haya, wanaifanyia kazi na wanaipanda kwa wingi na wanajua maana yake nini. Sasa sisi tunaweza kujua tukachukua yale majani tu tukaiponda ponda kumbe siku nyingine yale majani na hii mada iliyopo haikubaliani. Ni kitu kidogo inatolewa tu, kama inavutwa kama mfano wa ilani ile harfu patikana ile harfu, hata kuiona huioni, lakini inakuja na halafu unachanganya na kitu kingine, ni dawa ya maradhi mengi sana
Bila kuathiri ile majani,
bila kuathiri ile majani, lakini lazima utegee isilale, kilala huipati, naficha. Ukipita tu hivi ina ikishaficha huipati.
Na sasa wanatumia mbolea kupitia kwenye majani.
Mbolea kukupitia kwenye majani, sio yale tangu zamani. Mbolea yenyewe yale mbolea hasa yale majani yenyewe yale ni mbolea,
La, sivyo hivyo.
Au
Yaani wanatengeneza mbolea sasa ili mti uweze kustafidi na ile mbolea, ni kupigia kwenye majani.
Yale majani yanakunywa ile mbolea kuliko kwenye mizizi.
Maana yake kuliko kwenye mizizi. Ndiyo mbolea tulizungumza kama mnakumbuka wakati wa nyuma. Hii mvua ikinyesha kuna mbolea hewani, kuna wadudu jarathim wengi sana. Sasa ikija ile mvua inapita kwenye jarathimu ile tayari inapita kwenye miti yenyewe ile inapata ile mbolea ile mbolea kwa kupitia juu, si kwa kupitia chini. Kuna mbolea nyingine kupitia chini, kuna mbolea nyingine na inapitia kwa juu. Sasa mbolea ya juu wanasema maulama ina faida kubwa kuliko ile mbolea kupitia chini. Ushafahamu? Kwa sababu ile chini kuna kinga nyingi sana kutokana na mchanga na kitu kibaya, kwa sababu ile mchanga yenyewe ni kinga. Sasa ile kitu kilichoko juu kiko wazi, ushafahamu? Sasa yale madhara ya miti, ikija ile dawa mbolea au chakula kwa juu inastafidi zaidi kuliko ile ya chini. Subhanallah. Na yote hii ni fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam tunastafidi kutokana na maelekezo yake Mtume sallallahu alayhi, maelezo yake, kullu mauludin yuladu ala alfitra. Maana ni mwenye kusalimika na kila kitu, ambaye mtoto ukitazama akizaliwa tu basi akishakuwa kalelewa chini ya wazee wake wawili, yara awwal yawm tamus allati taqumu biha ummuhu wa yaqumu biha abuhu, yule ndiye anaona yale mambo yote ambayo aliyokuwa anayo mamake na babake. Fayarsakh dhalika fi qalbihi, basi hii yale vitendo wanavyofanya baba na mama, malezi yale na taalim na mengineyo, yote yale yanaganda ndani ya akili yake, katika moyo wake. Fayansha fi bi'atin yastanshiqu hawaha, basi kwa hivyo ataleleka katika ukoo ambaye ndiyo kitu anachokivuta na kitu ndicho anacho yeah. Fa in kana naqiyan, ikiwa vitendo vile ni mazuri, bi an kana abawahu mu'minain, ikiwa wazee wake wote wawili ni mu'minain. Ama falidhalika hadhuhu, hii ndio bakhti yake na ndio usalama wake. Wa in kana alhawa, na ikiwa ya ile hewa ile, bi an kana alabawani yahudiyaini, ikiwa mayahudi au nasraniyaini au majusiyaini, wale wazee ikiwa mayahudi au ikiwa nasrani au ikiwa majusi, bas fa innahu yarina ala qalbi, kwa hivyo tayari watamasa tilka alfitra, na itaondoka ile fitra, ile fitra ya maumbile itaondoka.
Wa hadha huwa alama wassamam, na hiyo ndiyo upofu na uziwi. Wa hadhihi hiya alghishawa, na hii ndiyo mfuniko yenyewe التي ذكرها Allah, aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi alkarim, katika surat al-Jathia alisema Allah subhanahu wa ta'ala, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa. Je, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, unamwona huyu ambaye anamfanya Mungu wake ndiyo matamanio yake, na akifanya hivyo basi Mwenyezi Mungu atamwachia na upotovu wake. Wa adallahu Allahu ala ilm, Mwenyezi Mungu atamwachia na upotofu wake na kupotea pamoja na ilmu yake. Watu wengi wanapotea kwa njia ya ilmu. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah afala tadhakkarun. Katika sura al-Jathia hiyo ndiyo anatueleza Allah subhanahu wa ta'ala, akitokea mtu kama huyu ya kuachana na fitra sababu ya wazee wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwachia na upotofu wake ule na atapotea kwa njia ya ilmu, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atapiga muhuri kusikia kwake na moyo wake, na atamwachia vile vile hata kuona kwake haoni haki. Ataweka pazia ghishawa. Faman yahdihi min ba'di Allah, nani atamuongoza ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kamwachia apotoke. Wa hadha huwa ar-ra'n, hii ndiyo hasa ra'n, hiyo mfuniko wenyewe ndiyo ra'n yenyewe, ambayo ra'n hii ilitajwa katika aya المطففين, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin bal ra'na ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Basi ikiwa atakufa kifo hicho na ikawa hakuzunduka wala hakutaka kutafakar kwa jambo lolote vile, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa siku hiyo Allah basi amekwisha tena, napata hasara mpaka siku ya Kiyama. Fakama annahum hujibu an nur alhaqi, wamezuiwa na nuru ya haki fi dunya, huko duniani hawakuona ile nuru ya haki, hakutaka kuitafuta. Kadhalika yuhjabuna an saadati yawm alqiyama, vile vile watazuiwa na kupata saada siku ya Kiyama, maanake kufuzu, hawatafuzu siku ya Kiyama vile vile. Yawma yudrabu bainahum wa baina almu'minin, siku hiyo siku ya Kiyama kuna sur, kuna pazia, kuna nini wanaita sur, ukuta fulani ambao haina mfano wake duniani. Ukuta huu itakuwa baina ya mu'minin na baina ya munafiqin. Lahu bab bisurun lahu bab, ukuta ina mlango hapa. Batinuhu fihi rahma, ndani ya suri hii kuna rehma. Wa dhahiruhu min qibalihi aladhab, na nje yake kuna adhab. Hadha baadhi ma yumkin an yuqalu fi alfitra. Haya baadhi tuliyoitaja hapa ndiyo baadhi tu tuliyotaja kuhusu habari ya hii fitra.
Tafsiruha wa taswiruha, kuifasiri na kuipigia mfano. Hatta nadrukaha alidrak alhaqiqi, mpaka kuipata hasa kwa idraki au alhaqiqi, jambo ambalo ni gumu sana. Hii fitra kuipata, maanake kuidiriki, udiriki wa uhakika ni jambo gumu sana, lakini tutosheke na hayo machache tuliyotaja tangu tulipoingia kwenye aya hii. Wa inma nadrukuha qaribatan min alhaqiqa, sisi tunaidiriki karibu na uhakika, si kwamba maana yake moja kwa moja. Yuwa fi qissati al-Isra wal Mi'raj, inapokewa hadithi kwamba kutokana na safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda al-Isra wal Mi'raj, anna Jibril alayhi salam jaa lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam biidhnillah. Huyu Jibril kamujia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, biinanaini ahaduhuma fihi laban, akamletea vyombo viwili Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jibril kamletea Mtume sallallahu alayhi wasallam vyombo viwili, ihdahuma fihi laban wal akhar fihi khamr, moja ina maziwa na moja ina ulevi, khamr. Akamletea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam fakhtara ina'u laban, akachagua chombo kenye maziwa. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhtarta alfitra, tayari umeshachagua fitra. Hapa tunaelewa nini? Tunafahamu nini katika fitra? Hii yote ni mtihani ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili tupate kufahamu zaidi. Mtume alipokwenda al-Isra wal Mi'raj kakirimiwa, kaletewa vitu viwili, glasi moja ina ulevi na glasi moja ina laban, maziwa. Basi alipoiona Mtume sallallahu alayhi wasallam akachagua ile maziwa. Jibril maalimu wake, Jibril maalimu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ikhtarta alfitra, tayari umechagua fitra, au bado hajafahamu? Kwa hivyo mishkil yako Sheikh Abdallah, sijui kama utakuwa na mishkil tena. Sisi kwa ufupi tumeumbiwa fitra, tukimaasi Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa nje ya fitra. Kila kitu kilichokuwa halal ukifuatilia ndiyo fitra yenyewe, na kila kitu kilichokuwa haram ukiachilia ndiyo nje ya fitra. وهذا يعطينا أيضا تفسيرا لمعنى الفطرة. Kisa hichi inatupa sisi tafsir nini maana ya alfitra. فاللبن فيه بياض وصفاء وغذاء, maziwa ndani yake kuna weupe na usafi na pia kuna chakula ndani yake. La tasnahu yad bashar, haikutengenezwa na mkono wa binadamu. Maziwa inatengenezwa, lakini ulevi inatengenezwa. Huwa min sun'i llah, yanzilu safiyan, inatoka safi kabisa, min athadi ila fami radhia, kutokana na thadi mpaka mdomo wa yule anayenyonya.
Kinyume na ulevi. Na kwa hivyo wa fi nisbatu alfitra ila Allah tashrifun wa ta'dhim. Hii fitra hasa ni sharaf kwetu na utukufu kwetu. Pindi ukifuatiliza ile fitra utaishi kwa usalama na utakufa kwa usalama na utafufuliwa kwa usalama. Tujitahidi sana mambo yetu yote tuende na alfitra. Thumma akada maana alfitra biqawlihi, alafu kisha Allah subhanahu wa ta'ala kaitia taakid, kaitia nguvu hii fitra kwa kusema kwake Allah subhanahu wa ta'ala, hii fitra ni nini? Allati fatara an-nas alaiha, ndiyo aliwekea watu hiyo fitra, anawekea watu ili wafuate. Fatara an-nas alaiha. Wa kullu man kharaja an dini Allah, yoyote atakayeacha dini ya Mwenyezi Mungu, fahuwa munharifun an alfitra, yuko upande na fitra. Ikiwa kufuata dini basi uko upande na fitra, ukuifuata ile fitra. Faidha wasafa al-asa ayan kana isyanihim fi al-aqaid kainkarihim lillah walwahi walba'th au fi al-a'mal birtikab al-fawahish, yoyote atakaingia katika maasi, yoyote atakaingia katika maasi au amal au makazi yoyote ambayo ya haram, kishurb al-khamr waz-zina was-sariqa, kama kunywa ulevi na zinaa na wizi, au litarki sala, kuacha sala, au kuacha saum, mfunga, au kuacha kutoa zaka na mengineo. Idha usifu binharifin fa innahum inharafu an alfitra, au nakwenda upande na fitra allati fatara Allahu an-nas alaiha, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kaombia watu wafuate fitra. Sasa ukienda upande na fitra ni ukifanya maasi aina yoyote vile, basi unakuwa upande ukuifuata ile fitra. Na kwa hivyo walam yuqimu wujuhahum lid-din, wala hakusimamisha nyoyo zao kwa upande wa dini. Faqim wajhaka lid-dini hanifa, hukufanya hivyo. Kifahamika. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala kasema tena, la tabdila li khalqillah, lam walan yughayyir Allah ta'ala fitratahu fi khalqihi. Allah subhanahu wa ta'ala habadilishi kabisa fitra yake katika waja wake. Ishafahamika vizuri ha? Fama rakazahu fi alqulub huwa murakkazun fiha, na kitu chochote katika hii fitra imeiweka katika nyoyo barabara. Fama khalaqahu Allah fi al-akwan wama fatara alayhi an-nufus lam yatabaddal minhu shay'a, kitu chochote Allah subhanahu wa ta'ala alichokiweka kwenye fitra basi hakibadiliki, hakibadiliki kabisa. La tabdila li khalqi Allah, Lakini sisi binadamu na majini tulipopewa hiyo khiyar na uhuru, ndio tunahawil sasa kubadili fitrat Allah. Ushafahamu? Nabadili fitrat Allah, la tabdila li khalqi Allah. Maumbile aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala uiache vile vile. Hii mambo ya kunyoa nyusi mahali wanafanya wanawake, halafu ukabadili ukatia rangi, hii ni tabdili. Tabdili hiyo haitakiwi. Kwenda ukajichuna ukajitia rangi, we Allah subhanahu wa ta'ala akakupa rangi nyeusi, ndio fakhri kwako, pahala pako kutafakhar na alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Unataka kuchuna ile rangi, utaka rangi nyeupe. Rangi nyeupe na itakuletea nini? Hujui faida ya ndani ya rangi nyeusi. Allah subhanahu wa ta'ala akakupa ngozi ile nyeusi, wewe huitaki, unataka nyeupe, unakwenda kutafuta marangi, unakwenda kutafuta nini uonekane kama weupe. Kwani weupe kuna kitu gani ndani yake? Nini hasa?
Vidonge kula vidonge kubadilisha rangi.
Mbadala
Allah subhanahu wa ta'ala akakupa maumbile haya, utakwenda ukatoboa ukaweka madude hapa mpaka ikawa hata huna raha.
kama ng'ombe
Au kuna watu wengine wanatoa mdomo wanatoboa mpaka wanakuja wanaweka ati ile ni pambo, ile tabdil na haifai, ni haramu.
Naweka ndonya. Jairini.
Hata hiyo hirini haifai. Hirini yani wewe ndio ukatoboa masikio yako ya mapambo, ndio tabdil.
Kumfurahisha shetani.
Amfurahishe kitu gani? Kuna mambo mengine hapa sisi tukitaja katika maumbile hasa ya binadamu, kuna mambo mengi sisi tunaingia maradhi na zinapotea nguvu kwa haya hayo ya mke kumfurahisha mume au mume kumfurahisha mke. Kuna mambo mengine shekhi, mambo chungu mzima sasa hivi ukitazama maradhi matupu. Mwanamume kapoteza nguvu zake na mwanamke kapoteza nguvu zake na raha yenyewe zinapotea kutokana na mambo haya. Wewe uende ukatoboa sikio ukatoboa pua, ukatoboa mdomo. Hii ndio tabdil na haifai. Naam Sheikh. Ile tuhara ni sunna ile. Wajua kuna kitu shekhe ukikifanya lazima uwe na hujja na dalili. Wajua asli ya vitu vyote ni halal mpaka isimame hujja ya kwamba kitu hichi ni haramu. Sasa tuhara mna hujja na dalili.
Sio mbadala, sio mbadala wa maumbile.
Hapana, sio kubadilisha. Sasa tuseme mfano kaumbiwa mtu kuwa na makucha haya, kuna nywele, kuna mambo mengine yote haya na yakata hubadili, hii maana yake ni sunna nidhafa.
Safi.
Na ile gofu ina hatari ile ina Inaleta maradhi mengi, inaficha maradhi mengi mle, mpaka kensa mtu anaweza kapata, yule anaweza kapata na yule mwenzake anaweza vile vile. Maradhi mengi yanasababishwa. Kwa hivyo ile ni usafi kuondoa ile.
Wanadamu wengine wana makope marefu wameumbwa nayo, napunguza kidogo
Anapunguza kwa ajili ya kuona ni masala nyingine, yale mambo ya dharuriyat ni masala nyingine. Sisi tunasema kitu katika maumbile, fitra.
labda kidogo, nilikuwa nataka kidogo kufahamu katika fitra. Nabii Muhammad alipofika huko mbinguni akapewa zawadi ya maziwa na pombe, akaamua kuchukua maziwa.
Sallallahu alaihi
Lakini sasa huko kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia ameweka ibra kwa wanyama katika kutengezea maziwa kati ya mavi na damu, hivi vyote ni vitu ni najisi. Sasa vipi hii maziwa inakuwa halali na imezungukwa na najisi?
wasallam. Inazungumza kuna pazia baina ya najisi na utahir, kuna pazia, kuna pazia haichanganyiki.
Baadhi ya mashehe hutuambia kwamba imetengenezwa kwa mkojo na damu, kwa mavi na damu, imetokana na hiyo na mavi na damu.
Hai masala nyingine ile.
Kwani mavi ya mnyama ni najisi? Mavi ya ng'ombe ni najisi kwa wewe katika tumbo lako.
Tunakunywa
Wala jibu.
Ile shekhe ni kitu kingine, ile ni kitu kingine kabisa. Naam,
Mwanzo hapa tunafahamu na maswala mawili, moja kwenye mada, moja kwenye mada. Kwanza pale mwanzo tulisema kwamba kila kilichoumbwa kimetokana na vitu viwili. Hata ukatoa mfano kwamba nyuki anakuja kwenye ua hili na ua hili na ua hili. Hii kitu kama hiki kitu kinachooza kinapotoka funza kile, ile funza inatokana na nini?
funza ya yani
Funza chochote, funza kitu chochote kinachooza kinatoa funza. Ile funza asili yake huwa ni nini na nini akazaliwa yule?
Asili yake ni kitu, asili ya funza ni kitu,
Ndio sinakuwa jike na dume ndio kupatikana kile. Sasa zinapatikana vipi zile?
ndio ndio inakuja mchanganyiko, unafahamu au siyefahamu?
Kwa hivyo
Ndio hivyo hivyo. Maanake kiumbe hakipatikani mpaka kipatikane kike na kidume na kusudia yeye.
Aha. Aha.
Sasa huyu funza akatoka kwenye embe ishaoza.
Aha.
Muda ikapatikana kitu.
Mle mle ndani, kullu shay'in khalaqna zawjayn, kila kitu kuna vitu viwili, jike na dume. Hata umeme kuna jike na dume, ndani ya chakula kuna jike na dume, kila kitu. Yule funza hawezi kutoka ila kwa jike na dume. Naam.
Ndio swala lake.
Swala la pili ni nje ya mada kidogo, kwenye kusali, inapokuja ile aya za kusujudu, unakuwa unatakiwa kusujudu kwa hiyo kusali, sawa, wanaita sajida tilawa, sawa.
Tilawa ndio.
Je, inapokuwa kwenye kusali ile, inaposomwa ile aya ya kumsalia Mtume, wewe unatakiwa kusalie au una jamaa anaposoma imamu ile aya ya kumsalia Mtume, wewe huko unasalia usalie?
Sijafahamu.
Kwa mfano, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ni aya vile. Je, ikisoma je amsalie mtume huku yeye katika sala?
Katika sala? Hapana, inatosheleza ile ni aya, ushafahamu, na huko ndani ya ibada, na huruhusiwi kitu chochote nje ya sala. Kwa hivyo aya inasomwa, kazi yako kusikiliza. Ama ikiwa nje ya sala, na akitajwa tu Mtume sallallahu alaihi wasallam na unamsalia,
Lakini ile ya sajida tilawa lazima usujudu.
lazima usujudu.
Lakini sasa ina ile si ni aya wewe ile ya kusujudu
Ipi?
ni kitendo.
Kitendo sio aya, au sio?
inaposomwa ile inatakiwa kusujudu.
Ndio
Na si imesomwa haya tu.
Aha, lakini ile nidhamu iliyowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tufuate nidhamu iliyowekwa ndani ya ibada. Huwezi kufananisha hii na hii, ni kitu hicho mbali mbali. Ile kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ile ni aya iliposomwa nje ya sala unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ikiwa uko ndani ya sala basi inakuwa unasalia ni kwa moyo tu, siku si usitemke na kwa nia kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuna lafdh, hakuna, sio unafahamu. Na wakienda watu wengine wanapita njia namna hiyo, kwamba ukisikia kwamba aya Qur'ani imam kasoma na wewe unamsalia, hiyo kusema kweli hakuna dalili ya namna hiyo. Hiyo hakuna dalili ya kwamba na qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Na moja katika kukhshua ni utulivu, usizungumze jambo lolote isipokuwa ile sala. Ndani ya sala ni maneno, mambo ndani ya sala ni kitu kilichokuwa ni hususan kwa ajili ya sala. Usilete kabisa kitu kingine nje ukamingiza ndani ya sala, wala usipunguze kitu ndani ya sala. Ile sala ni ibada maalum kabisa. Basi mlango huu ukifungua utakuta kuna mambo mengi ambayo yanalaniwa. Ukifungua mlango huu itakuwa tena si sala tena. Naam.
Na swali moja lakini niko nje ya darasa. Baba ameuliza swali, sema baba anaweza akamuolea mtoto wake. Kwa mfano baba yuko hapa Tanzania, mtoto yuko nje ya nchi, mtoto akataka mke, baba akamuolea yule mke,
Akamuozelea
akamuolea inafaa
Naam, madhali yule si niaba wa mtoto wake, awache baba mtu yote, hata ikiwa ndugu yake au rafiki yake au nani, anaweza kumsimamia aka.
kama wakati. Sasa kuna kitu kingine kimetokea hapo hapo, baba amekosa, amekwenda kukosa na akatoa hela, lakini si kwa ajili yake yeye, kwa ajili ya mtoto wake, na akamwolea yeye.
Naam. Ana
Sasa yule binti ambaye ameolewa amekuja nyumbani kwa sasa, akasema mume wangu, mimi sikutegemea kwamba ndio yuko yule kule, nategemea ni wewe ndio mume wangu. Sema mimi nilikuwa kwa ajili ya mimi sitaki kwenda kule. Sasa imezuka kidogo vurugu pale, ikabidi sasa yule bwana amwache. Sasa yeye ndiye amemwacha pale, ila yule bwana kujua ile talaka imefanya imefaa pale,
Yule nani
yule baba amemwacha yule mwana.
kamwacha kwa niaba au kumwacha tu hivi hivi?
Alimuoa kwa niaba, akamwacha kwa niaba, lakini sasa yule yule hajui
Hawezi kumwacha kwa idhini yake yeye mwenyewe, hawezi kumwacha.
ile talaka haikufanya kazi.
Haikufanya kazi, itafanyaje? Yule kapewa wakala ya kumwolea tu, sio hakupewa wakala ya kumwacha. Sasa uachaji inakuja kwa mwenye mke, sio kwa baba wala kwa ndugu wala kwa nani.
Sasa yule binti amekaa amemaliza eda na ameolewa tena. Sasa hapo pana
Hiyo ndoa haithibiti kwa sababu ni mke wa watu, hajamwacha yeye mwenyewe. Naam Sheikh,
Ni swala la kwanza kabisa ni baba mzazi anaweza kumlea
mzazi anaweza kumwolea mtoto wake.
anaweza kumwolea taban, kwa niaba, si baba tu, mtu yote, hata ikiwa ndugu, hata ikiwa rafiki.
niaba.
Ushafahamu? Alhamdulillah, mojawapo hii neema moja kubwa katika masala ya ndoa. Naam, baada dakika Tatu sio? Hapa inafahamika fitra na tunaendelea, la tabdila li khalqi llah, hamna ruhusa kubadilisha umbo la Allah subhanahu wa ta'ala, hamna ruhusa hii.
Kwa hivyo kwa maneno hayo shekhe, la tabdila li khalqillahi, ina maana mtu akiwa na mvi akaenda kitia rangi nyeusi kaharibu utaratibu.
Taban rangi, kutia rangi nyeusi mtu haifai.
Akitia hina.
Haina wanajauzisha baadhi ya maulama, lakini kusema kweli anatafuta nini? Na kila mvi ikiota katika mwili ya binadamu hali ya kuwa ana istiqama, basi anapata
Barashara.
hasana. Wewe uko katika istiqama ukaja ukapata mvi, kila mvi moja mna hasana moja ndani yake. Sasa kweli neema ya mvi utaacha, utakwenda ku la tabdila li khalqi llah, mada refu sana hiyo Sheikh. La tabdila li khalqi llah.
Kwa hiyo kubadilika
Sheikh Rashid, vipi utakuongezea la tabdila li khalqi llah?
kuongezea.
Hata maanake si watakasirika watu ukitaja mambo mengi, mwingine lazima tufishe kidogo.
Kuongezea sawa sawa, bila shaka la tabdila li khalqillah. Hizi ndevu huna zinyoa, si ndevu, ndevu za wafalme wa Saudia.
Sasa mtu anatafuta njia ya kubadilisha
Mbili
khalqillah, kubadilisha, halafu anatafuta zile njia. Yani ni yote haya unapata faida gani? Unapata nini? Bisi wanafanya kazi. Kama tuseme mfano mtu anakwenda, jamani, la mimi naona wakati mwingine mtu anatoboa hapa, anaweka sahani kubwa na mpaka mdomo ikawa haionekani, hata ile sifa ya mwanamke kumpambia mumewe. Hamjawahi kuona huko?
wao wanaweka hapa kama raundi hivi,
Analeta dudu kubwa
Na siku nyingine mtu toboa sikio hiyo na anaivuta, halafu anaweka kitu kikubwa mpaka ika
hata pembe wanaweka marola, wanakuta masikio
Au siku nyingine mtu anakwenda kutafuta madawa madukani yale, unafahamu, anachuna ile ngozi mpaka akishakuwa tena kitambo na paka paka yale, basi ile ngozi haina hata tiba tena.
na ladha.
Haishoneki kwenye kushona vile vile na
Ingepata jana
ukipata ajali kwa wale ambao wametia yale sana haikamati,
Haikamati, unaona?
Ule uzi haukamati,
Haikamati imesha
na hata kapigwa na jua tu unabadilika.
Unaona hiyo? Qur'an haikuache kitu. La tabdila li khalqillah. Fitra alikupa Allah subhanahu wa ta'ala, usijikajaribu kuibadili. Kama tuseme mfano mtu, kuna mambo mengi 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 sana na ina athari, wataalamu wamefanyia uchunguzi yao, lakini sasa ile hawa ikimzidi mtu haoni, maanake anajaliwa pazia, lakini wataalamu wameshagundua hayo, ile tabdil khalq Allah, tabdil ile khalq Allah inaleta maafa makubwa kwa uzima, kwa siha ya binadamu.
Hata kensa ya ngozi inatokana na zile dawa. Wengine wanapata kensa za ngozi kwa madawa
Yote. Nafikiri tushike na hayo, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe hii. Bado tunaendelea, la tabdila li khalqi llah, khalafu inakuja dhalika ad-din al-qayyim.
Hapana ruhusa kubadilisha nini umbo aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, huna ruhusa kubadilisha hata kidogo. Sasa lazima wakati mwingine tusimame hapa, kuna mambo mengi yanafanyika. Je, inafaa haifai? Inafaa haifai? Hiyo lazima mtu andike ili patikane kujua hii tabdili. Je, wajua tabdil khalqillah ni jambo kubwa katika maasi makubwa. Khalafa Allah subhanahu wa ta'ala asema dhalika ad-dinul qayyim, hiyo dini ndiyo dini ambayo yenye nini Sheikh Rashid, iliyonyoka ikawa sawa sawa, ndiyo dini, ndiyo fitrata Allah. Fahamu? Sasa tuweke masuala kwa jambo hili ili tupate kufahamu. ما لم نعلم فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العزيز أنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.